Ni kwamba taarifa zilizotufikia Mudisha TV hivi punde imeelezwa kuwa vijana watatu wa jamii ya kifugaji Maasai wanashikiliwa na jeshi la polisi Kiteto kwa tuhuma za kupiga askari wa kata ya Njoro pamoja na migambo wawili waliokuwa wakiondoa mifugo shambani ikiharibu mazao. Tukio hili limetokea kijiji cha Mwanya, kata ya Njoro hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, baada ya mmoja wa wakulima kutoa taarifa za kuingizwa mifugo hiyo kwa nguvu shambani kwake huku akitishiwa maisha. Nimezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Mwanya kuhusiana na tukio hili.
Jana ilikuwa majira ya saa 8 saa 9 inaenda hivi. Nilikuwa shuleni nikapigiwa simu ng'ombe ziko shambani, nikatuma sungusungu wawili kwenda kwenye tukio. Wakawa wamekuta ng'ombe ziko shambani, mwenye shamba alinipigia simu na mimi nikatuma hao sungusungu. Baada ya kufika wale Wamasai waliokuwa wanachunga, waliozuia wale wakasema hatutaki mtu asogea, na ng'ombe zilikuwa zinachunga shambani. Na baada ya kunipa taarifa kwamba tumezuiwa, na mimi ikabidi nipige simu kwa polisi kata. Na polisi kata akasema nakuja. Alipokuja ndo kaenda kwenye tukio na yeye kwenda kusaidiana na ile sungusungu. Alipofika kule ndo hivyo akakutana na wale wa jamaa, sijui ndo naona walijipanga kabisa. Anasema wakati wanahojiana wamefika mara ya kwanza walifika vizuri, wakawa wanaongea kama vile wanaelewana, wachukue mmoja waja naye. Kumbe wakati wanaongea walikuwa na vijana wa Kimasai kama sita hivi, kumbe wengine wako porini porini wamekaa. Baada ya kutaka kwanza kumchukua yule kijana, basi ndo wakaanza kupigwa.
Mwenyekiti, unapozungumza kwamba walikuwa wanajaribu kuongea, walikuwa wanaongea nini?
Walikuwa wanaongea kwa sababu baada ya askari kata kufika, walikuwa wanaongea ili waelewane, wamchukue mmoja alafu na mwenye shamba aje, ili wajaribu kuangalia ule uharibifu, waongee.
Unazungumzia habari ya watu kupigwa, hadi hivi sasa ni wangapi ambao wamejeruhiwa?
Ni watatu kama nilivyokuambia, mmoja ni mgambo, mwingine sungusungu, mmoja anaitwa Sufu Selemani, alafu na mwingine anaitwa Adamu Juma.
Tukio hilo lilitokea lini na saa ngapi?
Ilitokea kwenye majira ya saa 11 jana. Polisi walikuja, tukaenda mpaka huko kwenye eneo la tukio, tukaenda mpaka kwenye maboma ya hao Masai, kwa sababu wale wa Masai ilikuwa inaonekana kama walivyokuwa wanaelezea wale migambo kama wanaofahamu fahamu, lakini tukaenda mpaka kwenye maboma, yaani hatukukuta hata mtu, na tulikaa pale karibu mpaka saa 3 kasoro, lakini hakuna mtu alioonekana hata mmoja, hata yaani mwanamke kwenye boma hamna. Ng'ombe zikawa zinakuja moja moja kutoka maporini. Ndio tuliongea nao, wakasema hao watatafuta kwa sababu boma zilifahamika. Moja ni boma ya Manuel, alafu kiongozi wao mkuu, kijana mkuu ambaye anajulikana kwa Larsa, na boma ya Kiberenge. Kwa hiyo wanafahamika, ndio maana walisema sasa tufanye mchakato waje wakamatwe, kwa sababu kwa sasa hivi hawapo.
Wakulima kupigwa wakiwa shambani ni moja kati ya changamoto inaendelea kujitokeza hapa Kiteto, na wakati mwingine wakulima hao hujeruhiwa na hata mali kuharibika, lakini mwisho wa siku kesi kama hizi, we ni mchambuzi wa mambo na ni mdadisi pia wa masuala kadha wa kadha. Kwa hali kama hii unaionaje? Nini cha kurekebisha hapo?
Mimi niseme ndugu mwandishi, ni kwa jinsi ilivyo, hawa wananchi pamoja na wakulima wote ni wananchi wao, yaani wafugaji pamoja na wakulima wote ni wananchi wao. Kitendo cha mwananchi mkulima kupigwa au mazao yake kuliwa, alafu serikali ikawa iko idle, hapo kidogo inamfanya yule mwananchi mkulima aanze kuhisi kuweka maono mabaya kwenye akili yake juu ya serikali yake. Sasa ili kumaliza jambo hili, mbona kitu kiko wazi, mtu anapofanya anavunja sheria za nchi, sheria za nchi zipo, majibu yake yanajulikana. Kwa nini panakuwa na hiyo sintofahamu? Unaona hapo kuna maslahi binafsi.
Taarifa za uhakika ni kwamba waliofanya tukio hili wameamua kutoweka katika maeneo hayo, mbali na kukamatwa vijana watatu wa boma hilo linalodaiwa kutenda kosa, na kwa sasa mifugo hiyo imehamishwa kusikojulikana. Jeshi la polisi wilayani Kiteto mkoani Manyara linaendelea kuwasaka. Hii ni Mudisha TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi.